Tutatoa huduma za operation mbalimbali ikiwemo mifupa na operation mkubwa wa kawaida. Tutatoa huduma za kina mama na huduma za uzazi. Tutatoa huduma za watoto ikiwemo watoto waliozaliwa na matatizo ya moyo, kwa sababu tunaye daktari bingwa wa moyo wa watoto tu safari hii. Tutatoa huduma za matatizo ya ngozi, mionzi, magonjwa ya figo na magonjwa mengine ya ndani na kadhalika. Lakini pia kwa kipekee tutakuwa na miwani za bure mheshimiwa, kwa wale wagonjwa wa macho, nazo zitatolewa hapa hapa. Mbali na hapo, tutakuwa tuna daktari mtaalamu wa magonjwa ya akili na magonjwa yanayohusiana na msongo na mengine kama haya.
Ndugu mgeni rasmi, kambi yetu ambayo imepewa jina la kambi ya madaktari bingwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kambi ambayo kama alivyosema mganga mfawidhi, ni kambi ambayo inahusisha hospitali za kanda. Ndio maana kuna timu kutoka Katavi, kutoka Tabora, kutoka Sumbawanga ambao wamejumuika nasi na sisi hospitali yetu tukapata bahati ya kuchaguliwa. Kambi hizi zinafanyika nchi nzima. Zipo hospitali ambazo wameshafanya. Wiki iliyopita ilifanyika mkoa wa Morogoro kwa upande wa kanda ya kati, mkoa wa Geita kwa upande wa kanda ya Ziwa, na hivi wiki hii ni sisi kanda ya Magharibi, pia kanda ya Pwani ambayo itafanyika hospitali ya Lindi pamoja na kule Songea kwa upande wa Kusini. Ndugu mgeni rasmi, kambi hii itakuwepo hapa kwa siku 5 kuanzia siku ya leo mpaka siku ya Ijumaa, na tunatarajia kambi hii itahusisha kada zisizopungua 17. Kambi hii imekuwa tofauti kidogo na kambi zilizopita ambazo zilikuwa zikiandaliwa na hospitali, kwa sababu hospitali tuna utaratibu wetu wa kufanya kambi mbalimbali kila robo ya mwaka. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mwaka huu, kwa juhudi za Mheshimiwa Rais pamoja na serikali, tumeona ni vema basi kuongeza nguvu, kuzipa nguvu hizi kambi ambazo zinafanyika hospitali za ndani. Kwa hiyo kwa kambi yetu wiki hii tutakuwa na kada 17, tutakuwa na madaktari bingwa wa upasuaji wa mfumo wa mkojo, tutakuwa na madaktari bingwa wa upasuaji wa magonjwa ya upasuaji kwa ujumla, madaktari bingwa wa upasuaji wa koo, masikio na pua, madaktari bingwa wa magonjwa ya mifupa, madaktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi, madaktari bingwa wabobezi wa moyo, kwa maana ya kwamba madaktari wa kutoka Jakaya Kikwete. Tunaye daktari wa moyo wa watoto, lakini pia tunaye daktari wa moyo wa watu wazima. Pia tutakuwa na madaktari bingwa wa magonjwa ya ndani, kwa maana ya kwamba kisukari, madonda ya tumbo na magonjwa mengine. Lakini pia tutakuwa na madaktari bingwa wa saratani. Tumeona mtaalamu kutoka Ocean Road. Kwa mara ya kwanza tunaweza kupata mtaalamu wa magonjwa ya saratani. Kwa hiyo wagonjwa wote wenye saratani pia wataweza kupata huduma. Tunao pia madaktari bingwa wabobezi wa kinywa na meno, madaktari bingwa wabobezi wa macho, madaktari bingwa wabobezi wa magonjwa ya ngozi, magonjwa ya usikivu kwa wale watoto au wagonjwa ambao wana shida ya kusikia. Tunaye daktari mtaalamu mbobezi kutoka Bugando, madaktari bingwa wa magonjwa ya dharura, madaktari bingwa wa magonjwa ya usingizi kwa maana ya kwamba wale wanahitaji kufanyiwa huduma za operation. Lakini pia kwa mara ya kwanza tumeweza kupata daktari bingwa wa magonjwa ya akili kutoka Bugando. Kwa hiyo wale ambao tuna wagonjwa ambao wamepoteza kumbukumbu, magonjwa ya akili sio kuchanganyikiwa peke yake, wale wenye msongo wa mawazo, wale ambao wamepoteza kumbukumbu, basi tunawaalika, tunaye bingwa hapa, wataweza kupata huduma. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi kwamba sisi kama hospitali tumejipanga, huduma zitapatikana kuanzia leo mpaka siku ya Ijumaa, na tuna imani kwamba tutaweza kuwahudumia wananchi wengi. Ndugu mgeni rasmi, kwa taarifa, mpaka sasa hivi wagonjwa ambao wamechukua namba ni karibu wagonjwa 600.
Kwa hiyo ni vizuri tutumie fursa hii kila tunapopata changamoto ya kiafya, twende kwa wataalamu wetu watueleze na kutupa maelekezo ni ipi dawa sahihi ambayo tunapaswa kuitumia, badala ya kutumia dawa bila maelekezo ya wataalamu wetu. Kwa nafasi hii nimshukuru Mungu pia na viongozi wa hospitali ya Maweni na daktari wetu mkuu wa mkoa na timu yake kwa kuboresha huduma za afya katika mkoa wetu wa Kagera.
Endelee kushukuru sana timu ya mganga mfawidhi wetu wa mkoa wetu wa Maweni. Kwa kweli nisipolisema hili hata Mwenyezi Mungu hatanibariki. Kwa leo mara ya tano nashuhudia mganga mfawidhi wa Maweni Na management timu yake akiwalika madaktari bingwa. Tumepata madaktari bingwa hapa kutoka Ulaya mara tatu, tukaja timu ya kutoka Bugando, lakini leo mmetia fora madaktari bingwa 60 kutoka kanda zote. Mungu akubariki sana Dr. Binagi na timu yako. Ni kwa namna ya pekee, sina hakika kama na maeneo mengine iko hivi. Ndugu zangu wana Kigoma, huu ni utashi, ni kiongozi anayesimama kuwa na maono, ni mtu anayeamini na akasema mimi lazima niwe na ubunifu. Na hawa madaktari bingwa wanafahamu kwa namna ambavyo wakikutana na watu wenye maono, wao ndo wanatumia fursa hiyo. Nina kila sababu kwa kweli kusema wana Maweni, timu ya Maweni inayoongozwa na Dr. Binagi, endeleeni na moyo huo. Kama kuna watu wanatamani kuja Kigoma, waje wakiwa na amani na utulivu. Sisi tumejipanga, madaktari bingwa, utulivu wa Kigoma ni mkubwa, amani ni kubwa mno. Mtakuja hapa, mtafanya yale ya kwenu ya kidaktari, lakini pia yale ya kibinadamu yapo vizuri. Uchumi unaendelea kukua kwa kasi. Hapa nimesimama, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anakwenda kuandika historia, anatujengea chuo kikuu cha madaktari bingwa. Tayari tumesha saini mkataba ya bilioni 37 hapa Kigoma. Ukitoka hapa nilipo ni kilomita 4 tu mahali ambapo chuo kinajengwa, lakini tunakwenda kuandika historia kujenga hospitali ya kisasa ile ya Muhimbili branch inajengwa hapa. Nina imani madaktari bingwa mkiwa 60, 40 mtabaki kuja kufanya kazi Kigoma, kwa sababu Kigoma ya leo sio Kigoma ya miaka 10 iliyopita. Kigoma ya Daktari Samia Suluhu Hassan imekaa vizuri kwa maendeleo. Nazungumza haya madaktari bingwa, unaweza ukatoka ukawa unafanya matibabu hapa Kigoma, ukawa pia unafanya matibabu Muhimbili, ukaamua kwenda KCMC, ukaamua kwenda pia pale Dodoma kwa Benjamin Mkapa. Sasa tunajengewa uwanja wa ndege wa kisasa bilioni 58. Baada ya miezi 10 ijayo uwanja utakuwa umekamilika. Sasa daktari bingwa wa moyo, amua wewe uje na njia ya barabara, kwa sababu ni lami huko unakotoka mpaka Kigoma, au njoo na ndege, saa moja masaa mawili umefika, umetoa huduma Kigoma na umerudi tena kwingine huko kwenda kutoa huduma, kwa sababu tunakuhitaji sana. Ama unaamua, kwa sababu tunajengewa standard gauge ya zaidi ya trilioni 6, tunajenga ile inayotoka Dar es Salaam inakuja kukomea Kigoma. Watu walijua Kigoma ni mwisho wa reli, sasa Kigoma ni mwanzo wa reli, ndio mwanzo wa fursa. Sasa madaktari bingwa njooni, mkiamua kuwekeza hapa, najua mko kwenye vitengo vyenu huko, mna umoja wenu huko kwenye taasisi zenu na taaluma, mna uwezo wa kuja kujenga pia hospitali zingine za kwenu kama madaktari bingwa, mkaleta pharmacy za kisasa, kwa sababu Kigoma inafunguka. Hivi ninavyowaambia, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta fedha bilioni 322, tunajenga kiwanda cha kujengea meli. Wakongo, Warundi na wengine wote watakuja kujengea meli hapa. Lakini kasema tukijenga meli, tunajenga kiwanda, tunajenga na meli ya mfano ya bilioni 158 inajengwa Kigoma, itakwenda Burundi, itakwenda Kongo. Wako wagonjwa watakaotoka Burundi, watakaotoka Kongo, watakuja kutibiwa hapa. Manake chakula cha madaktari bingwa ni wagonjwa, mtaonyesha mfano. Sasa hapa Kigoma fursa ni nyingi, lakini kubwa zaidi tunahitaji pia kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, kama ambavyo ameeleza katibu wa CCM hapa, yuko hapa. Maana yake tunakwenda kufikia ndoto za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kuwafikia wagonjwa, kuwaondolea changamoto za kiafya. Tumeona baadhi ya magonjwa yakiwasumbua hapa, na nyinyi madaktari bingwa 60 tutazungumza kwa dakika 5 ili niwaeleze nini mfanye katika yale mliojipangia, lakini na mengine kutoka kwangu myafanye hapa Kigoma, ili baadaye tuje tujue hivi kwa ujio wenu ni maradhi gani mmeyagundua yako mengi kuliko maradhi mengine, ili tuweze kuleta timu kubwa kupitia kwenye hilo eneo, kwa sababu tumeamua kama Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anajenga hospitali za kisasa kila mahali. Hapa tuna vituo vya afya zaidi ya 6, tuna halmashauri 2 na huko vimejengwa zahanati kila kona. Sasa maana yake tunataka tukaondoe changamoto ya kiafya.
Ni fursa hii kumshukuru kwanza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan Kwa hili ambalo linafanyika, nadhani anagusa mioyo ya wananchi, na mimi niseme kwamba hii ndio Tanzania ambayo inaendeshwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini jambo la pili ni mshukuru daktari wetu wa mkoa ambaye ni mwenyeji anayeratibu mambo haya, na pia niwashukuru madaktari wote kwa sababu naamini kabisa kwamba udaktari ni wito, na kwa sababu ni wito, hii tunaona kabisa namna ambavyo wito wenu sasa unafanya kazi.
Viti, diwani wa viti maalum manispaa hiyo. Hawa madaktari tunashukuru sana kwa sababu wengi uwezo wa kuweza kufika Muhimbili uwezo ni mdogo, lakini kwa kuwa hii huduma wameanzisha ya kumfata mgonjwa pale alipo ni huduma nzuri sana.
Namba 75, namba 75,
Hata mwenye kipato kidogo ataweza kumudu kupata matibabu.
namba 75, namba 75,
Tunamshukuru sana mama yetu kipenzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuliona hili.
namba 75.
Hasa wakina mama tuna magonjwa mengi sana ambayo yanatusumbua: saratani shingo ya kizazi, saratani ya matiti na mambo ya uzazi pia yanatuletea changamoto nyingi sana.